Onyango wanaweka ukuta hapa wa binadamu, anakuja kule, anakosa hapa, anakosa hapa, nahodha mwenyewe Amani Ojambo Fidel.
Anakuja kuchanga kule namna gani? Fidel Odhiambo anapiga kiasi cha anja kidogo tu,
Haya, fanya kitu hapa kile hivyo.
angeweka tu ubunifu kidogo tu.
Haya, wanakuja kuweka kule ngozi chini, wanaanza kwake nani huyu?
Shango lingine,
Anaangalia pigwa wapi, tafuta mwenzake huko, lakini anachelewa, anapata kule we Ochieng toka nje, mpira ule wa kurushwa, anakurusha kule kwa haraka kwake mwenzake kule ambani Onyango, Onyango leta nzuri kule mbele, nani anarusha kwa kichwa kuja tena kule mbele kumgona captain, anaangalia pigwa wapi kwake mwenzake nambari 10 mwenye kuja safi kule mbele kabisa huko cheza moja nyang'anya, anaingiza kule kule moja mgoni tena, anaangalia kule captain mwenyewe kule mbele amani Otieno anakuja tule nyuma kwake nani, pata kule nambari 2 mgoni kule mama anaitwa Ikulo, mama majina mengine lazima useme vizuri, Ikulo
anza wangu wangu, fanya makosa. Julius Ochieng toka kwanza mpira anaanza haraka. Anthony anapiga kule kutafuta Wanyonyi, jibu sasa. 15 mgongoni wewe Joshua, 10 mgongoni unamwita Otieno Evans, piga kule kumtafuta Njoroge, anasema twende Graham. Rafiki yangu Graham anatuma jumbe, anasema anafuatilia matangazo moja kwa moja.
Ikulo
Rafiki yangu huyo anasema Kingsley Tim Fikiro, tunafuatilia matangazo moja kwa moja.
pata kule Ojambo kwake nani Ojambo, Ojambo piga ndefu kule kwake Okoth, ananyang'anywa, anapiga ndefu kule mbele kabisa huku kibila kule mgona maana anaitwa Onyonyi.
Fikiro ni old boy wa shule ya upili ya Kakamega. Vincent Aromba yuko ndani anafuatilia matangazo,
Wanyonyi pia lazima useme Wanyonyi, Wanyonyi sio Wanyonyi, Wanyonyi, Wanyonyi.
anasema Kingsley tarehe 8 mwezi wa 8 atachimbika.
Ni kama vile majina mengine hapa tulikuwa tunasoma hapa, mseme zi ni karibaribi, lakini ambaye lazima usome karifarifi, karifi,
Dana Miani anatuma jumbe yake, anasema Kingsley team Isukuti Aerobic Experience tuko ndani tarehe 8 mwezi wa 8 ndani ya Masinde Muliro University Kakamega.
karifarifi. Cheza moja safi, wanapata kabisa na nani Sholei, Sholei anamgusisha kule bado hajatoka kuja kule Jambo, anakuja kule nyuma kabisa, jeza mara mbili kuona karibu wapi, cheza moja safi wapi kwa Kanani, anapanda kule nyuma kabisa Mane Omondi, Omondi anaangalia piga wapi, chenga moja safi kwake mwenzake kule nyuma kabisa, Gongani bila kupe Geresha kule mbele, angalia piga wapi, leta nzuri kule, tafuta nani Ochieng, lakini anachelewa, anakuja tena kule katika uwanja, ingiza gulake jibu kwa kichwa kule, huku kijana huyu ambaye ni Juma.
Graham Mbiri, shukrani, nimesoma jumbe yako. Anthony kwake Maxwell, Maxwell kwake McLean, McLean Maxwell, Maxi anapakua kule kutafuta Julius Ochieng, anamakinika kwenye kichwa, anamwita Kevin, bado Kevo
Haya, anakimbia kule mbele kabisa, angalia piga wapi, chenga moja safi kule, moja mgoni huyu, piga moja kule mbele kabisa.
anaingia sasa, ni wana Menengai 11 mgongoni, anamwita Regan Njoroge, 10 mgongoni unamwita Otieno Evans,
Haya, kwake captain huyu ambaye Otieno, piga ndefu na kwaje, goalkeeper hapo nyoka kule ngozi ile.
tena apiga kule namna gani? Ramadhan Juma anasema chakula cha mbweke.
Yeye anaitwa Juma Ramadhan. Anza tena kule kwake Ojambo.
Subscribe, like na pia uweze kushare.
Ojambo piga ndefu kule, anakataa, anapata tena kule mbele huko.
Wanaingia sasa Green Commandos, Aviator anamtoka wa kwanza, mpira wa ikabu.
Saba mgoni kule anapata kule mbele huko. Inakuwaje?
Najua nikimwita Aviator ni McLean Andika.
Hii ni kabu kwenye kaba ya timu ya Menengai.
Lakini huku watoto walizaliwa na wakabarikiwa pia.
Tuandika. Vile vile kuna jezi nambari 2 ambaye anaitwa Ojambo Maxwell.
Huko Hilary Mavitu akiona tu tabasamu ni kama atasalia huku.
Haya,
Salia tabasamu pale chini.
wanakuja kuweka kule ngozi chini hapa. Naona jezi nambari bila shaka ni Okoth yule.
Hilary Mavitu anakuambia Kingsley zangu zangu weze.
Bila shaka naona kama ni Okoth. Haya, sikiza basi bila kuchanja mkwaju ule.
Hilary Mavitu defender Kiseke.
Okoth.
Anaitwa Matix huyo.
Sida refari anapuliza kipenga, ukuta wa binadamu umewekwa kule vile vile.
Kwa Kiingereza Matix. Atakuwa anakuja kuchanja ikabu hiyo. 19 mgongoni amuita Michael Okoth.
Haya, anavuta kasi kule Okoth, leta nzore nje.
Chute. Anapiga chute kiasi chajo na kwa miguu natoka nje.
Toka nje kule penalty, inakuwa ni goal kick.
Mchezaji wa gredi ya 10.
Inakuwa ni goal kick bado mpaka sasa goli moja anaongoza hawa. Green Commandos anapata kule nyuma kabisa kwa ngani Bilikupe. Otieno anacheza mwenzake kule nyuma kabisa, ambaye anaitwa nani huyu? Ayika. Ayika piga ndefu kwake na anakataa hapa nje zamani mbele bwana huyu.
Rafiki yangu Eric Airo Zabaleta anasema yuko ndani.
Ojambo anatoa nje rusha kwake nambari nani? Wanyonyi. Wanyonyi kwake mwenzake kule nyuma kabisa huko Mani Modi.
Rambwire yuko ndani anafuatilia matangazo.
Juma anakuja tena kule Sanguru kule mbele kabisa mani Onyango kwake captain mwenyewe huko Odhiambo.
Anthony Fidel
Odhiambo leta nzuri, kimbia kule mbele kabisa na kaba hapa Odhiambo huyo toka nje, rusha kule kwa haraka kwake Wanyonyi.
Maxwell Odhiambo kosa kumakinika na kwa natoka nje. Anaupiga Shole
Wanyonyi anakaba kule nambari 2 mmoja bani Ikulo.
mbele mgongoni unamwita Graham Ikolo.
Ikulo kuja kule mbele inakuwaje kama yani tosha down.
Anaingia Halan Eric Wanyonyi hatari kule Magle.
Haya, saba mgoni
Namna gani pale hivyo?
goalkeeper janga kule ngozi ile.
Namna gani mpenzi mtazamaji?
Alipata kule jeza pata mgona bani ndo andika Maclean. Lakini kipa alikuwa shaona kaunyaka pira ule.
Anaanza wangu wangu.
Kuja kuweka kule nyuma.
Pivo
Anaanza kwake mwenzake kule na mgoni kule nyuma kabisa, angalia piga wapi?
anapiga pale katikati ya uwanja.
Anaitwa Shamwana. Shamwana piga ndefu kule, unatoka nje mpira ule.
Piga ovyo.
Inakuwa ni goal kick.
Wakati huo huo namkaribisha mwenzangu MC Romantic Boy kwa ajili ya kuweza kupamba soka na kupatia matangazo ya moja kwa moja.
Inakuwa ni goal kick. Haya, anaweka kule ngozi hapa hapa ni Amiga Pivot. Amiga Pivot anaanza na mwenzake kule andika Anyika.
Anyika anataka kupiga wapi kwake mwenzake kule mbele kabisa pale Ihulo.
Safi MC Kingsley. Sasa hapa tunakwambia ni shughuli tu, sisi hatuna mambo.
Ihulo toka nje. Rusha mbele kule mbele kwake Otieno captain.
Sisi ni kuleta matangazo tamu tamu.
Otieno anyang'anya kule Otieno, wote wawili chini, kila moja anaangalia chini.
Haya, sikiza wana uwanjani, mchezaji chini.
Walala kifudifudi.
Mpira ni wa ikabu, Kakamega bao 1, wapinzani 0.
Haya, wanakuja kuweka kule ngozi chini hapa.
Menengai wanapata mpira wa ikabu.
Anza kule kwa haraka kwake mwenzake kule tano mgongoni, anapanda kule mbele kabisa, karibu wapi?
Anaanza kule anasaka mchezaji Ikulu Graham.
Cheza moja safi amani Mtunga.
Leta katikati mwanja, jezi 10 mgongoni, anaitwa mchezaji Otieno Evans.
Mtunga anapanda kama kibiriti vya reli. Kabo hapa na Odhiambo.
Anasaka Kevin Odhiambo namna gani, jezi 10 mgongoni, chukua huko Otieno Evans.
Wanakuja tena kule mbele, nani huyo? Anamturudisha nyuma kule.
Bado wanapambana kule juu.
Na anasengwa hapa.
Odhiambo peleka kule nyumbani, saka Fidel Odhiambo.
Tosha kule ule uchafu Odhiambo kapteni mwenyewe.
Fidel anatoa kule juu kwa juu, dunda ya kwanza, dunda ya pili.
Kibila kule chini kabisa baada Ihulo.
Sikiza kichwa kinaita, anakataa baada anakataa mchezaji huyu Ikulu Graham.
Ihulo piga kichwa paka nje kabisa. Anaenda kurusha pale ni Wanyonyi.
Ikulu Graham anaitoa nje, ngoma inakuwa ngoma ya mrusho.
Wanyonyi. Wanyonyi ndio huyo.
Anaelekea kurusha pale mchezaji wa Nyonyi, jezi nambari 14 mgongoni, anasaka Macklin Adika.
Anamrusha mwenzake kule mbele kabisa baada Adika. Adika kibila kule mbele kule bani Ihulo.
Macklin Adika anasaka kupambana na mchezaji huyu Ikulu Graham.
Ihulo piga ndefu anatuliza kule sangoni kule nyuma kabisa bani Abdul Rashid anapata kule kuna mgongoni kule chini kabisa Mutunga, lakini unakuwa mwingi toka nje.
Anasaka nambari 9 mgongoni, anaitwa Rashid Abdul. Anasaka jezi nambari 15 Mutunga Joshua. Mutunga Joshua, ngoma inakuwa mingi, unaenda nje, itakuwa ngoma ya mrusho.
Anaenda kurusha kule chini nani? Bila shaka ni nani? Shamwana akupande mwingine.
Ashaanza mzuri.
Rusha kule ndefu anapata kule nambari 2 bado Odhiambo.
Anasaka mchezaji Mutunga Joshua. Analeta kule nyumbani, saka Fidel Odhiambo, jezi 5 mgongoni.
Odhiambo kwake captain Odhiambo pia.
Sasa ni wana Kakamega Green Commandos.
Odhiambo captain piga ndefu anamtafuta kule nani anachelewa anakosa huku.
Analeta kule juu, anakataa nambari 10 mgongoni, anaitwa mchezaji nani huyu?
Anageresha moja, geresha mbili kwa sababu anapata kule mbele kabisa.
Anaitwa mchezaji Kulugram.
Pata kule Wanyonyi anakataa hapa Adika.
Bado wanakataa.
Adika chenga moja safi.
Adika leta katikati mwanja mchezaji Mutunga Joshua analeta namna gani huku, inakuwa juu kwa juu, anafika pale anatuliza huyo nambari 4 mgongoni, anaitwa mchezaji
Gonga ni pele kupana pana huku. Inakuwaje? Piga ndefu, hakuna mtu. Bado hajatoka hapa mpira ule. Anampiga mwenzake hapa nambari 15 ambaye Ochieng ananyang'anywa hapo. Ochieng anapata kule nambari 10 bado Otieno.
saka ile jezi 10 mgongoni, Otieno Evans.
Otieno katika uwanja. Hapo kwa Otieno tena anabadilisha mita kule, wanaanza tena hao Menengai mpira pasi kupe, lakini pata kule nani huyo kaptena Ayunye anakuja tena kule kwa uzuri kabisa.
Otieno Evans analeta kule juu, saka jezi nambari 12 Anyika Stephen, bado leta katikati mwanja Eugene Baleti anamiliki pia nafasi kwa kulia, saka Kadogo Kabaya, Kadogo Kabaya, Kadogo Kabaya, unamwita Jembe ama Junte ama unamwita Okoth Michael.
Okoth akanapiga wapi kama hapa na mwenzake huyu 17 mgongoni, inabidi kwamba ni mpira ikabu, anaitwa Ombonya.
Leta katikati mwanja, anasaka Anthony Onyango. Anthony Onyango anapiga pasi hafifu,
Cheza kule mbele, anakataa hapa jezi nambari 2 ambaye ni Kulo kwake mwenzake kule ambaye ni Anyika, anapiga ndefu.
anachukua pale, leta kule juu, Ikulu Gram anabeba ndefu mzuri mzuri, kichwa kinaita mchezaji kabla kifua Eugene Baleti.
Odhiambo captain kama na kidari kwake mwenzake kule mbele ambaye ni Isaac Ferdinand, anapata kule Ochieng.
Eugene Baleti anasaka Agwambo aliyepachika bao ya kwanza, dunda ya kwanza namna gani ukipenda unamwita Julius Ochieng, dunda ya kwanza, dunda ya pili, jezi nambari 14 mgongoni, Shamwana Kevin anapambana huku mchezaji Shamwana Kevin, ngoma inatoka nje.
Ochieng na kama huko Ochieng kichwa bado kataa hapa kule na mgongoni Garisha Shamwana. Shamwana anakuja huko lakini unatoka nje mpira ule na kurushwa kuja kurusha kule ngozi ile upande wa golikipa wa timu ya Green Commandos anarusha kule Shamwana.
Anaelekea kurusha ngozi mchezaji huyu, jezi nambari 14 mgongoni, anaitwa mchezaji Shamwana Kevin, anaitwa mchezaji Shamwana Kevin, anarusha kule ndefu mzuri kweli kweli, kichwa kinaita bado, sikiza, anaitwa mchezaji Kevin, dunda ya kwanza, dunda ya pili, bado wanapambana, anachukua Kadogo Kabaya Junte, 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 namna gani huku ananyang'anywa nambari 6 mgongoni, anaitwa mchezaji Wesika.
Shamwana anarusha ndefu kule Shamwana kwake nani, kichwa kinalia kimbia kule jicho tena bado anatuliza kule, lakini kosa pata kule katika jamani Okoth. Okoth nyang'anywa kwake mwenzake kule nyuma sasa kule mbele kabisa huko panda kule mbele hawa jenga moja changa mbili kwake nambari 10 mwana Otieno.
Wesika namna gani, peleka kule juu kwa juu, anasaka nambari 10 Otieno Evans.
Otieno cheza ndefu anapata nyang'anywa kule tena huyo pata kule Okoth.
Otieno Evans, hawa ni wana Menengai, anachukua pale Junte, Kadogo Kabaya, Kadogo Kabaya, jembe huyu Okoth Michael Junte, Junte, Junte anasaka mchezaji Wanyonyi, Wanyonyi, jezi nambari 14 anasaka Julius Ochieng, Julius ama Agwambo, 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 pelekwa chini kama punda la kienyeji.
Okoth akanipiga hapo Okoth. Okoth pata mpira kwake Wanyonyi. Wanyonyi kwake nani huyo anabadilisha kwake Ochieng. Ochieng, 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 Ochieng pigwa laza kule, anapiga mbizi mwenyewe.
Refa anasema wewe ndio umeenda huko kwa mtego peke yako, hamkusaidiki.
Refa anasema tena kazi, anatoa piga kule mbele huko nani tisa mguu, lakini kata kule Odhiambo.
Fidel Odhiambo, mali ya taifa, jezi 5 mgongoni, gereza huko nyumbani, anasaka Isaac Ferdinand.
Odhiambo captain kwake mwenzake nambari mgongoni kule bani Ferdinand Isaac kwake nambari 6 mgongoni kule bani Onyango.
Ferdinand anasaka Anthony Onyango. Anthony Onyango anamiliki pale, anapiga pasi ya kupendeza kule kusaka Junte, grade 10 huyo.
Onyango anamtafuta mwenzake kule katika nambari Okoth. Okoth piga mbele huko, lakini kataa, anapata kule Wanyonyi, kataa kule dosha kwake mwenzake kule bani Adika.
Tuliza ya kwanza, tuliza ya pili. Kaza sasa Menengai wanamiliki, nipa nikupe, jezi nambari 17 mgongoni,
Adika kwake mwenzake kule chenga moja safi kule bani Omonya,
Menengai wameamka,
anamiliki pale, anaitwa mchezaji nani huyu?
pata kule moja kule mbele huko
Obuya Asante
wameamka kabisa.
Anyana mtu ndefu anaingiza kule kule mbele huko, inakuwaje?
Stephen, bado sikiza katikati mwanja sasa Menengai, jezi 2 mgongoni, anaitwa Graham Ekolo.
Wanakataa pata kule, anamfinyia mwenzake hapa, lakini na hapo anajaribu kupenya, lakini wanamkabwa hapa.
Graham Ekolo anaifinya kule mbele, namna gani hapa sasa? Agwambo, Agwambo anasaka jezi nambari 12 mgongoni, Junte Baleti, Baleti Jasori, chenga ya kwanza inakubali, action pili inakubali, anasaka jezi nambari 13 mgongoni, Agwambo, Agwambo anasaka Eugene Baleti, Eugene Baleti anapoteza kwa mchezaji Otieno, anaitwa Otieno Clement.
Defender huyu apitiki huyu amani Odhiambo Fidel pata kule mbele kabisa, anamchinja kule Ochieng. Ochieng kwake mwenzake kule mbele, lakini ile gonga ni pele nikupe inakataa hapa. Kati ya Ochieng na
Thank you.
Otieno Clement anasaka jezi nambari 15 mgongoni, anaitwa mchezaji Mutunga Joshua.
The finalists for tomorrow, boys, in volleyball is Chesamisi.
Mutunga Joshua anagereza nyuma kusaka mchezaji Shamwana Kevin. Shamwana Kevin anasaka mchezaji nani?
They have already gone in 3-0, and Chepsaita are also going in.
Mutunga Joshua. Mutunga Joshua analeta katikati mwanja, anasaka nambari 6 mgongoni, anaitwa Wesike. Wesike, Wasike, Wasike anasaka jezi nambari 17 mgongoni, Stephen.
So it is going to be Chesamisi versus Chepsaita in the final.
Stephen anaitwa sasa Stephen, leta kule juu kwa juu, anaguza pale mchezaji jezi 2 mgongoni, Odhiambo.
Chakaba versus St. Mary's Yala. It is still 0-0 at
Jezi nambari mgongoni ambaye ni Ferdinand.
Amemwekea moja kali, refa anasema vipi, mpira weka nje.
Anaanza unaona kutoka nje kule, wanakuja kurusha kule kwa haraka haraka.
Kuna gani?
Ferdinand bado yuko chini, anataka nipige wapi?
Mbaya mbaya.
Anamletea mwenzake kule mbele huko, piga fataki moja lakini nje.
Namna gani huko? Anawahi kule. Piga kitu kingine inatoka nje.
Ni zile kwasha kwasha wanafanya hapa, kumbuka kila mmoja akona ule utu kweli.
Sisi ndio tuko hapa Romantic Boy.
Anaokozi bado kama wapokozi wote chini wawili.
Mtangazaji ni Romantic Boy, ukipenda zaidi unaniita RB mtoto wa mama.
Inakuwaje?
Mali nimepiga kambi kukuletea matangazo ya utulivu, kitu tamu tamu, kitu roho inataka, kitu mwili inaipendeza, sauti ikiweka kwa ufa, unafanya tu mambo yako na unasikiza tu sauti, sauti safi kweli kweli.
Wote wamekaa chini, nadhani kwamba sijui vipi. Haya, kuja kuweka kule gozi chini.
Mtangazaji ni Romantic Boy, ukipenda zaidi unaniita RB mtoto wa mama. Azidi kutuma rafa, nitakuwa nazisoma. Tuma tu rafa yako, nitakuwa nazisoma hapa mzima mzima. Vile rafa zitakuwa zinashuka. Naona Lydia Sikoyo anasema let's cheer up our GC.
Safi.
Naona Oscar anasema safari ni ya Morogoro kule Tanzania.
Mchezaji yule ako chini ananyanyuka sasa, anasema kwamba mume ni nguvu nguvuze, lazima nakufia timu.
Anasema GC to the world. Asante. Naona Davis anasema Green Commandos all the way.
Haya,
Asante.
ngojea usikize. Bila shaka yule nani, naona ni kama Sholei mwenyewe.
Naona Vincent niko ndani. Asante Vincent, kandani zaidi. Sharon anasema live from Kingdom of Saudi Arabia.
Sholei naona jezi nambari 14 mgongoni ambaye ni Wanyonyi, na vile vile nambari 2 huyu
GC ushindi. Sorry kwa hiyo GC
Bwana Mwakio,
anaitwa Odhiambo Maxwell. Naam.
ushindi hapo.
the fans are saying you love the Sholei name.
Ndio hali alivyo hapa.
Sio kulipenda bali ni kwamba yeye ndio anapiga yule mkwaju.
Haya, kaa ndani, usiende mbali.
Sasa singeweza kusema ni Onyango na ni yeye.
Kwa sababu hapa ndiyo mambo utakuwa unapata vitu tamu tamu kweli kweli.
It is becoming like that one of Aroko in Kisii.
Wanaelekea kurusha ama ni kona, wanapata kona hapa, anaelekea kuileta jezi nambari 12 mgongoni, anaitwa mchezaji Anyika Sydney.
Anakuwa katika kule Kisii na yeye pia alikuwa anagusa mpira, kwa hivyo utaji jina ambalo mtu hajui
Anaitwa pale
Kila
kimpira.
mchezaji Anyika Sydney ndiye anaelekea kuleta.
mtu akiwa na mpira ni Sholei wa Menengai.
Watangazaji wa Aiba wako hapa kweli kweli.
Na vile vile kule Kisii ilikuwa kila mtu akiwa mpira ni ana kichwa kule, lakini inakuwaje golikipa anamnyaka mpira ule.
Leta kule juu kwa juu, kichwa kinaita namna gani huko, bado wanapambana, goalkeeper ananyaka pale, anaitwa mchezaji Ramadhan Juma.
Aroko, of course, now in Sweden, signed by Copenhagen FC in Denmark.
Mchezaji mmoja yuko chini. Wanaita waganga wafike pale. Mchezaji wa Menengai mmoja yuko chini pale.
Tumtakia mema na vile vile Aldrin Kibet.
Zidi tu kutuma rafa, nitakuwa nazisoma.
He's doing wonders.
Vile rafa zako zitakuwa zinashuka hapa.
So is Amos Wanjala. Amos Wanjala almost now going to the first team of Valencia FC.
Nitakuwa nazisoma tu. Rafa zako nitakuwa
That is the kind of talents we produce from KSSSA, and FKF are here.
Bila shaka mwenzangu
We need to get those talents in the national team.
haya, sikiza.
ni kwamba angalau unaweza kusema kwamba angalau FKF wameanza kutembea na vile vile coaches wameanza kuja vile vile.
Bado wanahudumia kule. Zidi kufollow, zidi kufollow page yetu pia. Zidi kufollow page yangu follow, follow, follow. Mesaya, namna gani? Anza na jezi.
Inakuwaje kule kwake mwenzake tunamuoni kana piga kule mbele kabisa kule Kazore, kipa nyaka kule ngozile.
Anasaka jezi nambari 15 mgongoni, Juma anabeba ndefu namna gani huku? Goalkeeper ananyaka huku, mchezaji DC yuko ndani, Mulwa yuko ndani.
Haya, piga moja ndefu kule mbele kabisa huku.
Bahati ya kijani wanatufahamisha.
Faith mwenzangu vile vile, kumbuka Faith Lona naye pia. Faith Lona pia naye ameenda Marekani vile vile. Amepata scholarship pia. Unapata kwamba wote hawa ni wale wanafunzi ambao wametoka. Ni vipaji ambavyo tuko navyo hapa.
Haya, anza na mwenzake huku Juma.
Tunafurahi kama FKF wako hapa, kwani mara nyingi huwa hawakuji ama kocha wakikuja wanakuja siku ya Alhamisi.
Leta katikati kusaka mchezaji Valenti. Anabeba ndefu saka mchezaji huyo Abongo.
Siku ya Alhamisi ni huwa ni mechi za mwisho za makundi.
Leta juu kwa juu. Kichwa kinaita. Jezi nambari 11 mgongoni yuko ndani, anaitwa mchezaji Njoroge Regan.
Kwa hivyo unakuta kwamba kocha ameona mchezo mmoja wa wavulana na mchezo mmoja wa wasichana. Haya, anaanza tena kule mbele kabisa, chanja moja safi, anakata kule kule na mguuni, anaitwa Shamwana, anacheza moja kule katikati ya uwanja kwake Shamwana tena, Shamwana kwake nambari 11 mguuni, anacheza moja safi kule mbele, gonga nipe nikupe, anapigwa na dhahabu huyu Shamwana.
Jezi nambari 12. Anasaka jezi nambari 17 Mulwa. Mulwa anafika pasi nyingine, lakini anakataa kuingia. Jezi nambari 18 chukua Shamwana Kevin. Shamwana Kevin. Shamwana Kevin anasaka jezi nambari 11 Njoroge Regan. Njoroge Regan anasaka kule James anasema kucheza vyema.
Shamwana anacheza visivyo, ako chini bado Shamwana.
Refa anasema
Naona jazi nambari 6 hapa.
Those fans near you, Bwana Mwakio, are very interesting fans.
17 James Mulwa akucheza vyema.
They can make very good referees.
Mpira wa ikabu inapatikana.
Don't let them be one-sided.
Maana sisi kwa sababu sisi tuko hapa kukuletea tu vitu zinafanyika hapa ndani ya Thika.
Bila shaka mwenzangu umegonga ndipo, sababu kila mmoja yavuta kwake, mwamba ngozi nne uvuta kwake, kuja kuweka kule ngozi chini hapa.
Mali nimepiga kambi kukuletea matangazo tamu tamu, mali inavutia, mali inaita moja kwa moja mpira wa ikabu.
Naona Shamwana mwenyewe, Shamwana amefanya shughuli vile vile, mambo ya urushaji mpira, yeye ndo anafanya shughuli, piga ndefu kule mbele kabisa huku, unatoka nje, goal kick.
Shamwana analeta pale mchezaji Shamwana analeta kule juu kwa juu, ya kwanza, pili, ya tatu, ngoma inatoka nje, inakuwa mpira wa goal kick.
Haya, mpaka sasa goli moja mwenzangu, kule kwingine nafahamishwa bado suluhu bin suluhu.
Uwanja umejaa
0-0.
Kumbuka lazima mshindi apatikane.
beba kule mchezaji Isaac Ferdinand, kichwa kinaita jezi mgongoni, anaitwa mchezaji
Wakitoka sare dakika 15 15, wakishinda kufungana basi mikwaju ya matuta jajago panda kule mbele kabisa.
Isaya mguu wa kushoto Kumbuka huyu mchezaji Messi pia anatoka kule Messi Brighton mchezaji wa Kakamega anaipiga pale ndani ya Bayern.
Na Nje mwenzake kule anakataa hapa. Aiweka kichwa anakataa hapa, angalia pigo wapi mchana huyu. Anapata kule mbele kabisa kule mgoni. Anaangalia pigo wapi?
Sasa Bayern FC Kakamega kweli.
Naitwa Mutunga. Haya, 17 mgoni nguvu mpya.
Anza kule juu. Sikiza.
Anapiga kule mbele huko. Leta nzuri kule mbele kutana na mgoni kichwa na shida.
Kinaita dunda ya kwanza, dunda ya pili.
Na kipiga hapa kwa uzuri kabisa, nani huyu na huyu? Piga ndefu kule moja mgoni lakini toka nje mpira ule.
Anafika pale jezi nambari 11 mgongoni anaitwa Njoroge Regan. Ngoma inatoka
Unatoka nje mpira ule hapa kurushwa sasa. Endapo mechi itaisha sare ni extra time 15-15, kisha matuta, lazima mshindi apatikane hapa.
pale Kamzuri anachukua jezi mgongoni, Njoroge ngoma inatoka nje. Kule St Mary's Yala bado hakuna Dhidi ya
Lazima mshindi apatikane. Mwenzangu ni kwamba mashabiki angalau wamejaza na uwanja huu.
15 mgongoni
Ukiangalia viwanja vyote viwili, ukiangalia kule ngamboni ile ambayo anaona wengine haoni, mashabiki wale wanamfurika. Cheza moja safi kule katika uwanja.
safi
Anaangalia pigo wapi? Piga moja kule ndefu, Rashid huyo kuja tena kule nani huyo?
bado anakataa mchezaji Isaac,
Anakaba kijana huyo Amani Eugene Ochieng.
anachukua mchezaji Akwambo, bado sikiza na utazame ngoma inakubali mchezaji nambari 11 mgongoni anaitwa
Ochieng na Nyanganyo wanapata kule pia Chogo inakubalika. Anakuja kule moja mgoni. Anaangalia pigo wapi? Anamfinya mwenzake kule kile anakataa hapa.
15 mgongoni anaitwa mchezaji bado pale Anthony Onyango
Inakuwaje? Anakuja tena kule mbele, refa anasema play on. Piga moja ndefu kule mbele, anakimbilia nambari 10 mgongoni.
Ankara Messi
Nambari 10 nje.
toka nje. Mchezaji nambari 6 mgongoni alisaka mchezaji
Nambari 10 wewe.
For Menengai is really.
Messi, nambari 6 mgongoni ni mzoefu, anaitwa mchezaji Anthony Onyango.
Bila shaka sio ni Brighton ameingia yule.
Kazi safi anaanza pale juu na mchezaji chapa mbele kusaka mwenzake, anakataa bado, anakataa, analemewa huyu nambari wa 6 Louis, nambari 6 mgongoni, anafika pale Maclean Adika, nambari 7 mgongoni, anasaka Mesaya kosa kumakinika, anachukua Ikolo Gram.
Jezi nambari 10 ameshaingia Brighton. Haya. Anaanza tena kule mbele. Cheza moja kule pembezoni. Anamtafuta mwenzake kule kusema ngoni. Anapiga wapi kule mbele pale James Mula. Mula anakuambia nguvu mpya wamekuwa ni kama wana cheza moja safi kule mbele Brighton kwa nani huyo?
Ikolo Gram analeta kule juu kusaka Shoyo defender mzuri kweli, kichwa kinaita Isaac anaingia pale jezi nambari 11 mgongoni, anaitwa mchezaji Rogers Njoroge, Njoroge, sikiza Njoroge, Regan Njoroge, Njoroge jezi nambari 11 mgongoni, mchezaji wa Menengai Njoroge anafika pale mzoefu nambari 6 mgongoni, anasaka Mulwa James, anasaka Mesaya, Mesaya, Mesaya anafika pale kule,
Wanakuja vijana hawa, piga ndefu kule mbele, Rashid anachelewa. Anakuja kule moja ngoni na kwaje? Anatembea moja mbele na kwaje? Anachelewa tena huyo. Haya, anakuja huko si anafanya mwenzangu. Saa zingine ndio wao hivyo maguru na gandamana. Anakimbia kule mbele, kipa na haya.
namna gani pale anachukua kipa pale, anaitwa mchezaji Amiga.
Kipa anaonyaga ule mpira tena. Lakini wote wako chini.
Kazi ipo hapa kweli kweli. Acha nione kwenye arafa inasema vipi.
Naona kipa anagaagaa kule chini.
Romantic Boy anawaletea matangazo kwa njia gani?
Naona madaktari wanaingia kule, wakiwa wamebeba mikoba na vile vile vibuyu vyao vya maji bila shaka.
Unanipata fresh kweli? Kama Romantic Boy kuna kitu amekosa aongeze. Kama kweli tumepiga kambi. Tumepiga kambi kukuletea vitu safi safi, vitu tamu tamu.
Bila shaka ukiangalia wamekimbia mbio sana. Jamaa mmoja alisema kwamba mimi watu walikuwa wakisema kwamba those are punching bags, lakini mambo yamegeuka.
Wanasema utamu vizuri. Kaka.
Sio vile, wameenda kinyume sasa. Cheza moja safi kule mbele mbele mgoni. Naitwa Adika.
Haya, namna gani huko? Tunarudi uwanjani.
Haya, ndio Adika.
Tunda ya kwanza Wanyika City, tunda ya kwanza inakubali, anachukua huku mchezaji James Mulwa.
Anapata kule mbele, ndosha kule ngozi ile bado wanaanza tena kwake Ochieng.
James Mulwa anasaka jezi nambari 12 mgongoni, anaitwa mchezaji Eugene Baleti.
Ochieng na Eugene huyo kwake kapteni ambayo Odhiambo.
Eugene Baleti anasaka Fidel Odhiambo. Fidel Odhiambo anasaka mchezaji Isaac nambari 6 mgongoni, anaitwa mchezaji Anthony Onyango.
Odhiambo kwake nani? Anabadilisha vita mbele kule mbele kabisa kichwa kichwa toa nje.
Chwake kinaita ngoma inaenda nje.
Mashabiki tunawaambia tu kwamba penye huko unakuwa makini, sababu jamaa anaweza kupiga mbizi, utaenda nyumbani wewe, bibi anajua hakuna game ambayo anacheza kwa uwanja, na unaenda kwa nyumba umefura uso, ulikuwa kwa game gani?
Itakuwa pale ngoma ya kurusha. Ngoma inakuwa pale ngoma ya mrusho. Anaelekea kurusha pale jezi ngapi mgongoni? Jezi 10 mgongoni. Sikiza na utazame. Kazi ipo kweli kweli, rusha pale vizuri, ndunda ya kwanza, ndunda ya pili, kazi inakubali, anachukua pale jezi 2 mgongoni, anatoa nje, anaitwa mchezaji nani?
Umefura uso. Jamaa amekupiga mbizi, mchezaji amekupiga mbizi, umefura uso.
Ikolo Grams.
Unaenda nyumbani umefura. Bibi anakuuliza kwani umefanya nini?
Anaelekea kurusha pale jezi 2 mgongoni, mchezaji wa Green Commando.
Uende kwa game. Game gani? Na umefura uso.
Kipindi cha pili.
Na uchezaji game yote.
Kakamega bao moja, wapinzani wao 0.
Sasa ni mambo mengine baadaye.
Leta pale kitu kinaita, anakata bado anakataa.
Kuja kule mbele amani Eugene anamchanja mwenzake kule nyuma Amani Mulwa anaondosha tani ile kule mbele kabisa, natoka nje mpira ule.
Jean Baleti anagawa kule chini sana mchezaji James Mulwa anatoa pale mchezaji Bram. Mchezaji Bram alibeba ndefu, ngoma inazidi pale, huenda nje.
Haya, wanakuja kurusha hawa vijana.
Itakuwa ngoma ya kurusha, jezi 5 mgongoni, anasaka jezi nambari 12 Eugene Baleti anagawa huku chini sasa mchezaji Juma.
Kapteni Odhiambo kwake mwenzake Amani Eugene. Eugene anabadilisha mita bedi pale kwa kuna tena mgongoni kule mbele Amani Juma.
Juma anakuja kwa kulia, anasaka nambari 4 mgongoni, anasaka Fidel Odhiambo, Fidel Odhiambo, El Cafe Odhiambo, Odhiambo anasaka kule juu mchezaji nani huyu?
Juma kwake ni mgongoni kule mbele Amani Ferdinand. Ferdinand kwake Odhiambo. Odhiambo kwake mwenzake kule nyuma kabisa huko anakilisha piga wapi? Piga ndefu, anamtafuta mwenzake kule saba mgongoni Amani Adika.
Anachanja kule mbele kusaka mchezaji Maclean Adika, Maclean Adika pambana pale, anachukua Bram, mchezaji Bram anapigwa laza nyingine safi kule, hajacheza pale vyema, itakuwa pale mpira wa
Adika anyang'anywa. Anaingia tena kule, pigwa na za wawili chini. Cheza visivyo. Mpaka sasa goli moja Kakamega anaongoza.
Romantic Boy ni fire kwa utangazaji.
Mpaka sasa goli moja Kakamega anaongoza.
Ni fire, fire, fire. Kwa sababu sisi na Kingsley ndio tunakuletea matangazo hapa.
Haya. Wanaenda kuanza kule mbele sasa vijana hawa wanaona bila shaka ndani ile ni Anyika ama ni Clement amepiga ndefu kule juu lakini anautoa nje.
Naona watching live from USA.
Anautoa nje.
Ni mpira wa kurushwa. Na Odhiambo, captain mwenye Fidel Odhiambo anaenda kurusha ule mpira, lakini hakuna wale ball boys, lakini leo ashapata tayari, anamwachia mwenzake kule nyuma, yule nani bila shaka ni Juma, kama si Juma bali ni Ferdinand, anamwili Juma yule kwake Odhiambo.
Haya, kazi ipo pilipili kama Alvin Fire Fire namna gani pale, anaanza na mwenzake pale anza na mwenzake ngoma inatoka kule nje.
Odhiambo anamtafuta mwenzake kule mbele kule, sababu muone huyo amani nani, naitwa James Mula. James Mula wanaanza tena kule mbele kabisa,
Ngoma inatoka pale nje, msikilizaji, anaelekea pale
anarusha tena kule mbele kwa Kenani huko, anapiga moja kule mbele, bado anapiga wapi?
mwenzake upande wa kulia, kule juu bado anatumika
Kuja kule mbele na anacheza visivyo hapa,
vyema
anacheza visivyo. Inakuwa sasa ni mpira ikabu kuelekea pale timu ya Green Commandos.
Anthony inapatikana
Piga ndefu kule huko, weka kule yake bado anakuja kwa Kenani, jeza bado mguoni bali Clement.
Naona Clinton Lumoto anasema
Tuliza kule kwa uzuri kabisa, kalipiga wapi? Changa moja na ananyang'anywa kiurahisi kule na Ochieng, anaingiza kule yake kule na nambari 2 mguoni, anakimbia kule huko Mulwa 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 Mulwa, chenga bado chenga mbili kwake nani Eugene na yule Ochieng.
sana kama Alvin Fire. Pale namna gani anataka mchezaji James Mulwa, pasa huyo, chenga ya kwanza inakubali, chenga ya pili anataka mchezaji Agwambo, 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 inaita namna gani huko, pasi ya anachukua pale jezi nambari 17 mgongoni, anaita mchezaji Stephen, chenga ya kwanza Stephen namna gani, wapi mama mzazi,
Ochieng anakisigino, lakini goli wanakataa, wanaanza tena chenga moja chenga mbili kwake kule Samuoni, wanakuja huko pembezoni kule, lakini wanatoka nje kule mpira ule wakurushwa, rusha kule kwa haraka, anapata kule mbele kabisa vile vile nambari 1 mguoni, anautoa nje baada ya Isaac Ferdinand.
mpira ni wa kurusha pale jezi Shamwana Kevin anakataa katakata, anaelekea kurusha, anaelekea kurusha jezi mgongoni,
Kumbuka haya tunayapata kwa hisani ya KCB ambayo wafadhili wetu wanakuambia for people for better.
anaita pale mchezaji Shamwana Kevin.
Haya, anakuja kurusha pale ni Shamwala. Ashamwana anamrusha mwenzake kule kabla kidari ambaye ni Rashid.
Haya, pale namna gani, anafika pale
Rashid ako chini, anawarusha kule huko, lakini anasema play on.
Isaac Ferdinand, kichwa kinaita dakika chache hivi nitakuwa na mwenyewe.
Kichwa safi, anakimbia tena kule mbele, kumbuka captain pata kule mbele, karibu wapi, anamshika kule, lakini kataa hapa, inakuwaje?
Ya pili atazame namna gani Kingsley ndani.
Haya, itakuwa ni handball. Jezi nambari mguuni ameunawa huko, ambaye ni Ferdinand Isaac. Isaac Ferdinand ameunawa ule mpira, ameunawa ule mpira Isaac Ferdinand. Haya,
Ikabu
tuone itakuwa vipi.
ya mwana Menengai maeneo hatari.
Naona kule Rashid mwenyewe, bila shaka yule ni Rashid, jezi nambari 6 za mguuni, Abdi Rashid, tuone atafanya vipi.
Wacha tuone kwenye mchezo
Naona wanakuja kuweka ukuta hapa wa mawe, wa binadamu sio mawe mradi.
anatengeza ukuta pale
Na vile leo unaweka na unaweka ukuta, unaona captain anaweka ukuta kinyume nyume, na vile vile ukiangalia mbele mikono pia wanaweka ukuta Ikulu, sababu Ikulu ikikugusa
Ramadhan Juma, mwana yuko pale 10 mgongoni, unamwita Otieno Evans na Rashid Abdi.
utajuta. Haya, captain mwenyewe kule ambayo Otieno, Evans Otieno captain, na vile vile Rashid, inakuwa ni 1-1 sasa, inakuwa ni 1-1 sasa, inakuwa ni 1-1 sasa. Rashid anasawazisha, inakuwa ni 1-1.
1-1.
Haya, Kakamega 1, Menengai 1.
Amesalia akiwa amesimama hivyo hivyo, alikuwa lakini hakuweza kuipata.
Haya, Eugene ambaye sio huyo Ochieng, anza kule nyuma kabisa.
Naanza
Ferdinand kwake captain Ojambo, Ojambo anapiga ndefu kule mbele kabisa, huku kichwa kinalia, anaweka gula yake, wanakataa wote, wanabingirika kibingirikiana, anakuja kule mbele, pata kule nambari 2 mguuni, anapiga kule mbele kabisa, huku ambaye anaitwa Ojambo.
kwake Fidel, goli la pili wanafungwa tangia mashindano yalipoanza, na kwa ujumla Kakamega amefungwa magoli 4 peke yake tangia safari ilipoanza.
Ojambo toka nje wakurushwa,
Unatoka nje, itakuwa ni kona, rusha au kona,
anaenda kurusha kule jezi nambari 0 nambari Onyango Antonio, Onyango Antonio, Onyango Antonio, kuna kibarua hapa. Kumbuka lazima bingwa apatikane, lazima mshindi wa mechi apatikane.
chanja
Mpira ikabu kule, mpira ikabu, Antonio na Kuleta ngozi ile Onyango, Antonio Onyango.
Agwambo
Antonio Onyango
Yuko pale Julius Ochieng.
analeta nzuri na kwa jina kama anakosa huko. Rusha kule ngozi ile toka nje.
Julius Ochieng huyo piga fataki lakini kwa mwingi kutoka nje.
Akurushwa, anakuja kurusha hapa nani?
Anakuja kurusha ni Anthony Onyango.
Anamwachia jina huyu 15 mgongoni.
Anamwachia Mike Juma.
Anaitwa Joe Michael kwa kabisa kule mbele huko.
Anarusha kumtafuta Eugene Belete.
Anapanda kule nani?
Anaingia Eugene.
12 mgongoni ambaye ni Eugene.
Jojo kwa kutoka nje.
Eugene bado shatoka nje kwa goal kick.
Sema ni goal kick.
Amiga anakuja kuweka kule ngozi chini Amiga. Anza kwa kabisa kule bana ya Anyika.
Anakuja pigwa na anaanza kwake Anyika
Anyika piga ndefu toka nje.
Kutoka nje.
Toka nje mpira ule.
Anaanza wangu wangu.
Nafahamishwa tu kuna na nilisikia tu najua huwa hamkosi wale wadadisi kwamba mwaka kesho huenda tutakuwa pwani.
Fidel Odhiambo. Maxwell. James Mulwa. Mulwa analeta kiasi cha anja.
Huenda tutakuwa pwani mwaka kesho. Haya.
Letea Ombati kiasi cha anja.
Mwaka kesho huenda tutakuwa pwani. Bila shaka huenda tutakuwa pwani kule
Anaanza tena wangu wangu.
Shanzu. Haya, anza tena kule huenda wadadisi tutasikia.
Bahati anatoka huko. Chukua mpira.
Na mnafahamishwa kwamba
Anaingia mgongoni. Kevin Chibwana.
nasikia kwamba Tamwan tuna Rift Valley.
Kwake piga kule. Mike Juma kutoka nje.
Haya.
Filipo Haitageta anasema niko ndani matangazo hapa
Tamwan tutakuwa na kona, tutakuwa Rift Valley. Tamwan tutakuwa Rift Valley, Tam 2 Mombasa. Wale ambao hawajawahi fika Mombasa angalau waoge na maji ya chumvi. Warudi wakiwa wametakata.
piga kule kwa mikono kutoka nje.
Angalau watakuwa nakula wali wa samaki wa kupakwa. Sio mshindano. Anza tena huko.
Atakuja kurusha ni Mike Juma, mtoto wa kasisi huyu.
Wanakuja kurusha hapa 15 mgongoni Amani Juma Michael.
Arusha kumtafuta nani?
Kichwa kule mbele kabisa.
Julius Ochieng. Piga kule potelea pote bado anakurushwa.
Piga nje huku, anaotoa nje. Anaotoa nje. So it's now confirmed that in term 1 will be in Rift Valley and in term 2 will be in Mombasa rather than Coast Region. Then East Africa tunajua kama si Rwanda, Burundi.
Atakuja kurusha ni Julius Ochieng.
Burundi jaenda Burundi mara mwisho. Burundi tumeenda mara moja. That was 2012. Hatujawahi rudi tena Burundi. 2012 tulikuwa Burundi.
Julius Ochieng atakuwa anarusha.
Mara moja, hatujawahi enda tena. Bwana,
Anaitwa Dana Miana anasema baridi.
Burundi. Angalau tuende tena.
Wako ndani ndani ya matangazo.
Angalau tuende kule tena Burundi. Kona mingi basi yetu kubwa kubwa zingine zinashindwa kuchukua kona.
Anakuja anarusha Julius Ochieng namna gani bado.
Panda kule mbele kabisa.
Ombate
Inakuwaje?
kwake Mike Juma.
Wanakuja hapa Juma Michael anapiga tena mbele huko kwa kichwa, anapata kule nani?
Juma anapiga kule namna gani? Anthony.
Onyango.
Anthony
Onyango kwake nani kule mbele?
kwake Maxi Onyango.
Mura anakataa kungosha kule ngozi ile huko, anapata kule Onyango captain toka nje.
Kuja kurusha Fidel kwake Bulwande James Mulwa.
Angalau tuliko Bujumbura tuko 2012.
Fidel
Edes Kamega ndio tulikuwa huko. Shule yetu Edes Kamega, alafu uwanja wa kitaifa
Maxwell Odhiambo aleta kule kumtafuta Bahati lakini anapiga kiasi cha anja.
angalau tuende tena mwaka Burundi. Na ng'ombe sioni, maziwa ni ya unga kutoka Brookside.
Gacheri Brighton kwake Anthony.
Haya, nakata huo. Piga ndefu kule mbele kabisa huku 11 mgongoni kuna pale ni Ombati.
Anthony kwake Ombate. Ombate bado
Ombati. Ombati unatoka nje ya kurushwa na hapa ni goal kick.
kwa nini?
Mwenzangu kidogo angalau na mimi nikatama na maji.
Naam, huyo alikuwa Wakio nami Yusufu naingia Dubwashani kwa pale, huyu namba 2 Ikulo kwake nani anacheza pale Mutunga kijana Eugene nakwenda piga mbele huko kumtafuta nani, anachukua pale nambari 4 ambaye ni Clement Otieno.
Anakuja kupiga goalkeeper Yvonne Eugene Belete anapiga kule Maxwell
Otieno kwake Anyika, Anyika kwake Onyango, Onyango anapiga mbele huko kwake Wasike, Wasike anachukua huko nani na ni Eugene. Eugene anakwenda anageresha, anamtilia pale huyu ambaye ni Isaac Ferdinand.
Jojo kwake Aizo.
Ferdinand anageresha hapo, anamtafuta Ombati, anakosa.
Aizo anapiga ovyo,
Ombati unampita hapa, Ombati anachukua, anakwenda pale Ombati.
anachukua Daniel Ombate.
Kumbuka kwamba anatembea, anakwenda pale huyo nambari 10 ambaye ni Brighton anakwenda piga.
Daniel Ombate kwake Brighton Gacheri na cheza kwake Mulu
Kapteni wa timu Fidel pamoja na huyu ambaye ni nambari 10 Otieno. Otieno wa Menengai akauachilia utoke nje, anakuja kurusha ule mpira, kama si Mutunga lazima iwe ni Anyika. Haya basi, wacha tuone, ni foul pale kuelekeza kwenye timu ya Kakamega upande wa magharibi mwa nchi hii. Anaweka chini pale Anyika ili aweze kuchanja ule mpira ikiwa ni akabu.
As you take your foul there, we have a tough game here.
Sydney
Saint Mary's Yala have beaten St. Peter's 10-9 in the semis.
Tunakupata vizuri Bwana Irungu,
Juma
endelea kama kuna matokeo Bwana Irungu.
anza kwake Aizo. Aizo anapiga kule kutafuta Julius Ochieng. Jibu kwenye kichwa pale katikati na Mwita Clement.
Naam, inaonekana Irungu amepotea, lakini wacha tumchukue pale huyo ambaye ni Obati Brighton.
Gacheri Brighton.
Na Brighton anaweka kwa Obati, Obati anakwenda lakini wamelala wakilaliana.
Kwake Obate. Namna gani?
Anachukua hapa mbele, anataka kupiga lakini anakimbilia hapa huyu nambari 9 ambaye ni Rashidi Abi ananyimwa pale nafasi nzuri na huyu ambaye ni Isaac Ferdinand anachukua kwa nzuri hapa nambari 6 ambaye ni Onyango. Onyango kwake Mutunga. Mutunga anakwenda kijana mfupi, tadhani kwamba ni mtoto wa grade ya 9.
15 mgongoni unamwita nani?
Anachukua pale Obati kwake Eugene. Eugene anakwenda anamwekea pale Ochieng. Ochieng kwa nani?
Kwake Mulwade.
Anaangalia pige geresha moja, chapa moja, anachukua hapo, yuko pale Obati na anachukua hao vijana hao anapiga mbele huko karibu na lango, hakuna mtu.
James Mulwa. Bisha tena Gacheri Brighton. Anakaribisha kule.
Golikipa hapa Aminga ameuchukua. Wa jua la mtikati, jua la mtikati.
Bisha tena tuliza.
Kweli kweli hapa saa 7 dakika 1 kasoro, anachukua pale Obati, Obati anageresha, anachukua tena pale Eugene anamwekea Obati.
Obate. Mbelete. Obate.
Kumbuka Obati ni nguvu mpya, anachukua tena pale Obati, Obati anakwenda, anakwenda Obati, anachukua pale, anachukua huko, bado anao Obati, Obati anamwekea pale
Obate. Obate anamtoka kwanza, kataa tena. Obate bado
Kana juu.
Eugene anakwenda, anamwekea pale nani, chukua kwa uzuri hapo, piga, lakini hakuna mtu anakimbilia pale huyo Odhiambo.
Clement kwake Mulwade. Geresha Commanders namna gani? Maxwell anaingia nani?
Odhiambo kwake Obati, Obati anakwenda, anakwenda, yuko kila mahali Obati huyu.
Julius Ochieng. Julius Ochieng namna gani? Acheza ndivyo sivyo.
Mwana mwenye hulka na silka zenye rihi na senat halisi. Ajabu hapa. Yuko kila mahali Obati. Obati kazi yake hiyo, unaingia ukiwa mshachoka, naye anashughulika kweli kweli. Anaweka chini hapo huyu ambaye ni Juma ili aweze kuchanja kuelekeza kwenye timu ya lango la Menengai.
Acha tuone itakuwa inakwenda vipi. Anachukua majukumu ya kuchanja kama hiyo.
Menengai ni shule ambayo iko karibu na mlima pale Nakuru, kwenye ufuo ama kwenye kibeto cha pale kwenye mlima wa Menengai upande wa magharibi mwa mji wa Nakuru.
Naona ameleta kwa ile ukuta. Anamwambia si wote Anthony.
Anachukua mazuri hapo, lakini goalkeeper hapa Minga amechukua.
Namna gani? Jibu kichwa vizuri pale Fidel.
Ukiona
Ndio ile bao huko.
kule naona kumefungwa kule, naona wanakimbia kana kwamba wanakula kiapo.
Kule goli. St. Mary Siala.
Anachukua pale Obati, Obati anamwekea Eugene, Eugene anakwenda bado nao.
St. Mary Siala alikuwa anafunga goli.
Inaonekana
Nakwambia.
St. Mary's Yala na Karaba na Kakaba.
Anatoka kwanza James Mulwa.
Majina ya kiajabu ajabu hapa.
Mulwade.
Anachukua pale, anaanguka tena hapo.
James Mulwa kwake mwamuzi anasema
Obati.
mwamuzi anasema hayamo.
Nakwambia Obati anatafuta mabao kwa udi na uvumba, lakini anaonekana vizuri pale na Anyika.
Julius Ochieng.
Anyika kila anaposhika Obati anakuwa macho hange kabisa, akijua kwamba dudu liumalo usilipe dole, wala chui hakumbatiwi.
Anakuja kupiga kona mwana Kakamega
Ukimkumbatia utatofautisha shakwe na meme. Anafuta kazi pale Juma aweze kuchanja ule mpira, anapiga vizuri, golikipa amenyanyuka kidakidaki kama nyani, lakini Yala, nafahamishwa kwamba Yala wamepata bao la kwanza upande ule mwingine.
zake yule piga
Ngoma ni ngoma. Anachukua pale Anyika, anageresha huko kwake Stefano.
Mwita Steven.
Anachukua pale huyo kijana ambaye ni Nambari 10 Brian ni Otieno. Otieno akautoa akajaribu akimtafuta Anyika. Sasa ni mpira wa kurushwa, anakuja kurusha pale Clement Otieno. Anamwekea pale nambari 10. Anachukua kwa uzuri hapo Rashidi. Rashidi kwake Mutunga. Mutunga anajaribu kupiga lakini anakosa pale Mutunga, kijana mwenye nguvu na ana bidii kama za mchwa majalani.
Atakuja kuanza tena wangu Ramadhan Juma
Naam. Anachukua pale Isaac Ferdinand wa Kakamega.
kwake Aizo.
Anaangalia piga wapi, anamtafuta Ombati, Ombati yuko pale Eugene, anakimbilia pale Ombati, anamwachia mwenzake, anachukua pale Eugene, Eugene anamweka Ombati, Ombati anachukua, piga mbele huko kumtafuta nani, anachukua pale tena Eugene, Eugene anakwenda kwake Juma, Juma bado anao, anapiga mwingi Juma, la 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 la, hakulenga lakini ukapitia kando kando ya mtu wa goli.
Aizo anapiga kule mbele, bado anakuja Anto Ombate, Sikilo kinaita Brighton na Chere kwake James Mulwa.
Nafahamisha kule St. Mary's Yala, the Black Saints wamekwisha pata bao la kwanza.
Atakuwa anaingia Alonso, namwita Jojo Monde, anatoka Maxwell Odhiambo.
Haya, Minga hapo anamwekea mwenzake hapa, anapiga mbele kumtafuta Shamwana, Shamwana, lakini yuko pale Clement Otieno kwake Shamwana, Shamwana ananyang'anywa, anachukua pale na Ochieng, Ochieng anachukua hapo Ombati pamoja na Brighton.
Anaanza tena Chere mgongoni, Tieno Clement Shamwana piga ovyo, Julius Ochieng. Ochieng anafanya nini kwa Afrika? Anaingia tena
Eugene anapiga mwingi huku, analala vizuri sana huyo kijana ambaye ni Clement Otieno.
kule mtafuta Obate namna gani? Piga kule, jibu kwenye kifua James Mulwa,
Wanaonana kweli kweli, anachukua pale Brighton kwake Enam, kwake Juma.
Mike Juma, Brighton na Cheri kwake Anthony na Cheri Anthony Onyango anakwenda Anto namna gani?
Juma nambari 15 kwake Onyango. Onyango kwake Brighton. Brighton Onyango anakwenda, mkimwachilia itakuwa ngoma na Mwalimu.
Piga kule tena,
Hawataki kabisa. Hawataki kabisa.
wanasema ni masaa ya jioni, piga twende.
Haya basi. Ngoma hapa ni ngoma, anachukua pale Ombati kwa lunyungunyu kwake, ananyanyua kidakidaki huku nyuma.
Obate kisigino kinaita, anaingia Ngicho Obate kwake
Ombati bado anao, anamwekea pale huyu ambaye ni Stefano. Stefano piga mwingi.
Mulwane
Golikipa. Nisemeje? Huyu golikipa ni golikipa mmoja na nusu. Amefanya kazi nyingi sana huyu golikipa Aminga. Hey. Amewanyima nafasi nzuri hawa, lakini ndio hivyo. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname.
Aliruka juu angani, goalkeeper mwite Aminga
Wanasema kwamba mfungwa hachagui gereza wala mgongoni.
Goalkipa ameweza kunyanyuka,
Anajulikana kama Mutunga Kimanzi nambari 5 leo hayupo, na vile vile kulikuwa na Manzi, kulikuwa na Madiezi yuko vile vile kule nje, kijana ambaye tunamjua.
anakuja kuleta kona, unamwita Anthony Onyango.
Na bao lingine lile, itakuwaje hapa sasa?
Bao la pili wanafunga St Mary's Yala, wanafunga bao la pili St Mary's Yala.
Bao la pili naona wanaelekea upande ule ule na ni wengi, ni kama ni Yala. Ngoja tutaambiwa.
Atakuwa analeta kona mwana Green Commandos. Anthony kwake Fidel, kule bado kona nyingine
Haya, anachukua pale Ochieng, apiga mwingi huku, umetoka nje. Ameshikwa na hasira huyu kijana nambari 13 ambaye ni nani? Ambaye ni Ombori.
atakuwa analeta kona Anthony.
Ombori akaupiga akautoa. Haya, anafuta kazi pale vile vile. Mwana Kakamega piga mwingi tena huku, anapiga kichwa, anakimbilia pale huyu nambari 11 ambaye ni Ombati.
Anakuja Anthony namna gani? Obate
Ombati anamwekea nani?
kwake Julius Ochieng, anapiga pasi ovyo, anamtoka kwanza Julius Ochieng, piga kule kwa mguu, kutoka nje na kurusha.
Ochieng. Ochieng anamwekea Ombati. Ombati anakwenda bado. Ameutoa nje. Haya basi, sasa ndio hivyo.
St Mary's Yala ameanza kujihisi kwenye fainali,
Inasemekana anachukua pale, anakwenda pale kapteni, kwenda hapo anachechemea hapo, lakini anachukua pale Rashidi.
anabisha tena Green Commandos. Anthony Obate namna gani?
Rashidi kwake Mutunga.
Anakuja sasa
Rashidi kwake Mutunga. Mutunga anang'ang'ana hapa, anamenyana hapa na huyo kijana mbele Juma. Inasemekana kwamba
Mike Juma kwake Aizo,
anachukua pale kapteni. Kapteni kwake nani? Kapteni ambaye ni Fidel. Fidel anamwachia huko ambaye ni nambari 10 na 10 ni Brighton.
Alonso kwake Obate namna gani? Wakati huo huo pasi nyereze
Brighton anakwenda pale, anakimbilia pale huyu kapteni, anautoa Anachukua pale 11 ambaye ni Otieno, 10 Otieno, na hapo hapo kapteni ama golikipa ambaye ni Juma Ramadhan ameenda kuchukua ule mpira, anapiga mwingi huku Fidel Masiara kwake Ombati.
Evans ananyaka pale Ramadhan Juma. Sema na mimi, sema na mimi nisikie mnasema kutoka Jumanne akapiga mawili tamu St Mary's Yala akawa ameweka mabao mawili wapinzani wao Tabaka Sofri.
Ombati anakwenda anakwenda anakimbia pale, anang'ang'ana hapo Brighton, lakini unatoka nje.
Nitakuwa nakufahamisha kama ni habari ya ukweli, kwa ukweli Haya, sikiza mambo namna gani yanaelekea kuanza pale mpira wa kikapu.
Inaonekana vijana wanatafuta mabao kwa huni na uvumba, shari na budi, hali na mali, na bila shaka
Sikiza na utazame, anaitwa Anyika Sinde, mchezaji Anyika Sinde analeta mpira ya kwanza, ya pili.
timu moja timu mbili vikazoea, wakizoea zoea hapa utakuja kupata ushindi. Apiga kichwa hapo, ametoa nje.
Ngoma inazidi pale, huenda nje.
Haya basi, wacha tuone mambo alivyo kule uwanja wa pili, huko uwanja wa Baa, nasikia kwamba wale St Mary's Yala Black Saints wameweza kupata bao la pili.
Kisha hivi tunakuwa tunaenda extra time, kwa extra time ama inaenda penalty. Tulia tu, kwa sababu channel ni moja. Kama data inakupiga chenga, itabidi sasa uchukue hata kwa jahazi mtu wangu, utazame hii mechi namna gani pale, namna gani mchezaji mmoja wa Menengai yuko chini.
Anachukua hapo, yuko pale Rashidi, na inasemekana kwamba ni kama Juma alikuwa amecheza vibaya hapo, akamchezea Anyika Mutunga, alimchezea Mutunga vibaya.
Mchezaji mmoja wa Menengai yuko chini. Kumbuka Menengai walikuja hapa kama nambari ya pili kutoka kule Rift Valley. Kwa sababu Tenwek kutoka nyumbani kwake walikuwa wanacheza na na tukafaa kucheza na Obisha Peter.
Kwa hivyo Hanyika ameweka chini. Kazi yetu hapa ni kutangaza matokeo vile anavyokuja, vile wachezaji wanavyocheza.
Waliweka Samora Ture na tulikuwa tunasaka Kite Kitile Ngwani namna gani hapa.
Yuko hapa nambari 9 ambaye ni Rashidi Abdi.
Haya, sikiza mpira wa ikabu pale, anaitwa mchezaji George George Zawadi analeta namna gani mchezaji anachukua
Anapiga Mutunga huko mbele kumtafuta Onyango. Onyango anakosekana, anachukua pale Juma. Juma huko anachukua pale Stefano, piga mwingi, lakini goalkeeper hapa ambaye ni Juma Ramadhan amewachilia utoke nje.
anaitwa mchezaji Stefan, ngoma inatoka nje. Mchezaji Stephen analeta kule juu, ngoma inatoka nje, msikilizaji, ngoma inatoka nje, mtazamaji.
Anamtendea pale kapteni Fidel Odhiambo. Fidel Odhiambo anapiga mbele, unampata pale Onyango, bado anao, anakwenda huko mbele huko Ambati anachukua pale huyo Juma kwake Ombati, Ombati kwake Juma, Juma anakwenda bao linakuja hapa, anachukua hapo tena Rashidi, Rashidi kwake Maguru, Maguru ananyaki, anachukua, anaegeresha, anazima hapo, anachukua pale Eugene anakwenda, anachukua Ombati,
Ipo nani kule jamani, mtazamaji? Naona pasi tu anamaliza Yala anapiga pasi ya chini chini, anataka mchezaji James Muro, James Muro anataka Juma, namna gani hapa, anakataa kweli kweli. Sikiza na utazame, hii ndio nusu fainali kama anavyokuwa tano. Anaitwa Mutunga Joshua, Mutunga Joshua anachukua Eugene Valeti, anachukua pale mchezaji Ombati, Ombati Magogo wapi hapa? Huyu ndio Vozinha, huyu ndio goalkeeper wa Cape Verde, huyu ndio goalkeeper wa Cape Verde, anaitwa
Anaona masiara kwelikweli. Anapiga hapo, anapiga mbele huko, anapiga mbele huko, anampata huyu kijana ambaye ni Isaac Ferdinand.
nani? Amiga Babon, anaitwa mchezaji Amiga Babon, huyu ndio Vozinha wa Cape Verde, anabaki kuwa bingwa, bingwa, bingwa wa Menengai, bingwa
Ferdinand kwake nani? Juma anaangalia apige wapi out, na referee ameona. Alikuwa Juma alikuwa amesukumwa na referee bwana Maxwell Were akawa amemuona, anachukua pale 12 ambaye ni Eugene, anamwekea pale kapteni Fidel Odhiambo.
Argentina. Anaitwa mchezaji Kibon, anataka wachezaji wa Kakamega jezi nambari 12, anaitwa mchezaji Eugene Valeti, Isaac
Fidel